Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. So baada ya kumalizana na Baraka the Prince, just speak about issue nyingine uliosema wewe ambaye ina trend, issue ya Diamond Platnumz kuibiwa kofia Dodoma. Kwako ile video clip kwanza umetazama vizuri?
Kwanza acha nicheke. Maana kwanza nicheke.
Sasa kinachokuchekesha ni?
Unajua mimi kinachonichekesha? Nimekaa nawaza. Sasa Diamond ni msanii mkubwa sana. Tanzania nzima, tuseme Afrika nzima. Anaweza kanunua cheni milioni 30, milioni 40, yani vitu vya thamani, yani mpaka unaanza kusema huyu muongo. Kofia bro. Yani kofia anatoa povu, anatukana matusi ya nguoni kisa kofia.
Wewe
You can't be serious.
unadhani nini ambacho kilitokea hadi Diamond akaamua ku react vile? Unahisi why alishikwa na hasira? Kofia yake ni kwa sababu ina thamani kubwa, aidha kuna nini?
Kwa maelezo yake niliyomsikia kwenye ile clip ile ambayo nimeiona kwamba anasema kila nguo, yani rekodi zake alizopanga kuvaa, alipanga kuvaa na ile kofia, unaona eh? Kama unavyojua mashabiki ni watu ambao wanakuwaga na amsha amsha, yani wanakuwaga ni usipokuwa makini msanii kama msanii wanaweza akakufanya chochote kile, wenyewe hawajali. As long as unajulikana na wanakuona na nini, zile furaha, mbwembwe na nini. Ilikuwa ni swala la kawaida kuibiwa kofia kwenye hati hati ya watu kama vile ni swala la kawaida. Lakini kitendo ambacho mimi kimenishangaza kidogo ni kwamba alikosa pesa za kununua kofia kama ile kwa wakati ule. Mpaka akawa anasema lazima ipatikane.
Labda Dodoma nzima hakuna ile kampuni.
And what if isingepatikana? Yaani nawaza tu ingetokea nini kama isingepatikana? Na maana asingeendelea na safari zake alizokuwa anafanya au angefanyaje? Yaani ndio kitu ambacho nawaza.
Lakini nataka utuelezee vizuri Doreen. Of course wewe mwenyewe ni mwanadada ambaye mara kwa mara umekuwa ukivaa na unapendeza sana. Unajua kupangilia mavazi. Hivi haiwezi kukuuma labda ulikuwa umepanga kuvaa codes fulani lakini kisa kofia yako ya Bukujelo haipo ukaona kwamba hutopendeza kama ulivyokuwa umeratibu?
Yeah, ndio maana nasema ukiwa msanii chochote kinaweza kikatokea. Yaani unatakiwa uwe na extra money kwa ajili ya hivyo, chochote kinaweza kikatokea. Huwezi kusema kwamba siwezi kufanya kitu chochote bila kitu fulani. Na wakati hela unayo. Hela si unayo babu, unaingia dukani unachukua unavaa, nini kinaharibika? Hela ipo. Basi ukiona hivyo, basi hela ni za mawazo.
Unajua kofia imetoka USA ile ujue. Mambele ndo amenunua ile kofia. Very expensive ujue. Hivi unajua bei yake ile kofia?
Hata kama bwana, hata kama kwani Diamond ana shilingi ngapi? Kwenye akaunti zake huko ana shilingi ngapi? Unataka kuniambia ana 1500 au 2000 au ana gharama za ile kofia tu?
Katapeliwa bilioni 5 juzi.
Ehe, sasa unaona sasa kama ametapeliwa mahela yote hayo, kofia tu. Wewe anaitwa chana hizo bana.
Kwa hiyo wewe unahisi issue ya kofia kapanga kama wengine wanavyodai kwamba ni kiki imepangwa au ni vipi? Yani wewe sasa kwa upande wako baada ya kuona kwamba Diamond ana pesa ashindwe kununua kofia, sasa unahisi issue Diamond ilimuuma sana kwa sababu gani?
Sidhani kama inaweza ikawa ni kiki. Huenda inaweza ikawa imetokea kweli kwa sababu kama unavyojua wasanii jinsi walivyo. Wengine wanakupenda, amini wa mashabiki, wengine wanakupenda, wengine wanakuchukulia poa tu. Ndio maana hata mtu alifanya kile kitendo hakujali kwamba nani ataniona au mabodyguard wa Diamond wataniona au itatokea nini, akafanya la kufanya, unaona? Lakini kimetokea sawa, unatakiwa umove on, uangalie maisha mengine. Huwezi kusema siwezi kuendelea na kitu fulani kitu fulani kwa sababu ya kofia au kwa sababu ya kitu tu ambacho kimetokea kwa wakati ule. Unaelewa? Kwa sababu naamini alikuwa anaenda kwenye safari zake nyingi tu ambazo zingemuingizia pesa nyingi zaidi ya ile kofia. Sasa unasema eti siwezi kuendelea na safari kwa
Onesmo baki naye huyo mpaka kofia ipatikane.
Yeah, nilishangaa sana, anazingua bwana, anazingua.
Kofia ya thamani ile ujue na madini ndani yake.
Hata kama babu, hata kama ni shilingi ngapi?
Kwani kama ukiibiwa hiyo Beneva hapo huwezi kuumia?
Usichekeshe, nimefikiria kweli, nimecheka. Yaani unajua ile clip nimeirudia mara mbili mbili. Hebu wewe angalia tu vizuri, nimeirudia mara mbili mbili eti mama yake, kazingua kichizi.
Kwani wewe ile kofia unaweza kuinunua?
Hapana, kwa wakati huu ambao niko nao sasa hivi siwezi, lakini naweza nikanunua kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wangu. Kwa ile kofia hapana siwezi. Ila kwa mtu kama Diamond kulilia ile kofia eti kusema hawezi kufanya chochote, anazingua.
Okay, wewe ungekuwa wewe ndo labda ile kofia ungekuwa umepewa like zawadi, kama ingenunuliwa ungeumia.
Yeah, kama expensive. Ila mbona inaonekana kawaida tu. Yaani ngoja kwanza. Kwani ile kofia ina nini yani? Ina nini hasa? Labda kuna almasi pembeni hivi imekaa au ina nini? Mbona ni ya kawaida?
Kuna baadhi ya masoko ambayo ile kofia kimataifa wanasema inauzwa dola 73, masoko mengine wanasema hadi dola 33, ambapo tukienda kwenye ile bei ambayo iko expensive hiyo ya dola 73, na maana tutapata kama 190,000 hivi. Ndo thamani ya ile kofia tu. Huoni kama ni expensive sana?
Ya kawaida. Kwa hiyo unataka kuniambia yeye Diamond pale hakuwa na hiyo 190,000 ya kununua kofia nyingine kama ile? Yaani kwa muda ule ambao alikuwa amekaa pale. Basi hana hela. Kama hakuwa na uwezo wa kununua tena kama ile, basi kwa wakati ule alikuwa hana hela. Sababu bro, povu limemtoka.
Okay, speak about hichi kilichoonekana pia huko South Africa. Walienda South Africa na Zuchu na tuliona birthday ya Zuchu, Diamond Platnumz alimfanyia ma surprise kibao. Lakini kuna ile video ambayo iliwaonyesha Zuchu, Diamond, Zari pamoja na mume wa Zari Shakib wakiwa wako wote pamoja. Hivyo nadhani kweli ex na ex wake wakikutana pamoja, afu pia inaweza kwa upande wako unaweza kufanya kitendo cha namna ile kwamba mpenzi wako wa sasa hivi mkutane naye akiwa na mpenzi wake mwingine na wewe ukiwa na mpenzi wako mwingine, unaweza kufanya?
Ya, kwa mwanamke anayejiamini, Zari anajiamini sana. Zari ni mwanamke ambaye kwanza hatetereshi na chochote, alafu ukizingatia Zari ana hela. Alafu yule ex wake ni baba watoto wake. Si unajua eh? Kwa hiyo mimi naona yani hajali, ndo kama hivyo ninavyokuambia, yani mtu ambaye hajali anafanya, yani ana hela. Unajua ukishakuwa na hela, ukishakuwa na uwezo, unajua kabisa huyu hanifikii kwa sura, hanifikii kwa rangi, hanifikii kwa pesa, hanifikii kwa chochote. Unajiamini, kwa nini usijiamini?
Okay. Unadhani kile kitendo cha kukutana kinaweza kumaffect sana nani kati ya Zari na Zuchu?
Mimi nahisi Zuchu.
Zuchu. Kwa nini Zuchu?
Kama nilivyokuambia, Zari ana kila kitu ambacho kinamshinda Zuchu. Yaani ana hela, hata yeye mwenyewe anaweza kusimamia biashara zake mwenyewe au kufanya vitu vyake mwenyewe bila hata msaada wa baba mtoto. Yaani anaweza hivyo. Yaani hatafuti nini sijui ili itokee hivi, yaani anafanya mwenyewe kama yeye. Kwa hiyo naona kama na mimi ningekuwa ni Zuchu kwa kweli, nisingekuwa comfortable.
Taja wimbo mmoja wa Zuchu unaopenda.
Hani.
Okay. Wimbo mmoja wa Diamond Platnumz ambao unakukosha sana.
By Coco.
By Coco. Okay, Wasafi Festival ya mkoa gani ambayo imekukosha katika creativity za jukwani hapa kati?
Da.
Dar es Salaam hawajafanya.
Yeah. Walifanya Mbeya.
Wamefanya Mbeya, wamefanya Arusha nadhani pia na Mtwara kwa Harmonize ndio ambako wameanza kabisa.
Basi ya Mbeya. Na nilifuatilia ya Mbeya akina Mr Blue, akina nani walitisha sana. Yeah.
Okay, mimi nishukuru kwa time yako.
Asante.
Una neno lolote kwa watazamaji?
Waendelee kunifuatilia, niko pale YouTube, ukiingia Ebitoke YouTube unatupata pale clip zetu, video pia. Kama kuna msanii yoyote anahitaji support yangu, tusapotiane, niko tayari.
Asante sana.
Haya.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.